Umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi, kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter.
Joho, Hassan Joho. Joho, Hassan Joho. Eti wewe ndiye expert. Ulipelekwa kama waziri wa mining as an expert from ODM ukuje kusaidia William Ruto kwa serikali. Alafu unatukana Wakenya, unatishia Wakenya wa social media, wa TikTok, wa Instagram, wa Twitter, wa Facebook. Unakuja kutuambia eti wewe ni expert. Hivyo ndio ma experts huongea. Professionals, eh? Ile tone ulikuwa unatumia ukifanya campaign kama mwanasiasa ndio bado unatumia kama waziri, bado unafanya siasa, eh? Badala uongee ile lugha ya mawaziri, unaongea lugha ya siasa. Is that what you are talking about? Alafu unasema wewe ni experts. Even your speech in Mombasa does not show that you are a minister, that you are a cabinet secretary, that you are a professional. Eh? What a shame. Unakuja kutishia watu wa TikTok. Si wewe hata sasa hivi venye mlimaliza hiyo mkutano ya Mombasa, wewe ulienda hizo ma TikTok, ukaenda hapo kwa ma Instagram, ukaenda kwa Facebook, ukaenda kupost chenye mmefanya kule. So unafikiria every Kenyan will just come out and praise you and thank you because it's the praise and worship team, eh? Even your post, William Ruto went ahead, alienda kule yeye mwenyewe directly akapost Facebook, Instagram, tuko kwa pages zake tunafuatilia all the time. As Kenyans, we have the right to criticize, condemn and compliment. That is the pride of being a Kenyan. That is our democratic right. You are leaders who are paid by our taxes. Eh? You are subjected to accountability. What you speak, how you speak it, and how you are performing in government. That ministry is not yours. It's for the Kenyans. You are serving the people of Kenya. So usikuja hapa kutuletea hizo nini mishene zako hapa eti nini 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 nini. Si wewe juzi ndio ulikuwa na criticize William Ruto. Unamtusi left right center. Ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta left right center. Kwa mitandao. Vapo everywhere. Unakuja kutuambia eti nyefu nyefu nyefu. Wewe wacha mchezo kijana. Joe, wacha hiyo mchezo. Kenya imegrow, imeenda to another level. Alafu angalia hiyo mikutano yenyu mlifanya hapo Taita Taveta. All of you, you were criticizing Gachagua. Gachagua si you impeached Gachagua. Gachagua is out of government. Can't you concentrate on the real issues? Eh? It's like you are feeling the weight of Gachagua because the mountain is split. That's why you are running Mombasa. Mkitoka huku mwende Western, mwende Nyanza. Mjaribu kutafuta numbers you can replace the lost numbers from the Mount Kenya. Eh? Those are the consequences of not reasoning, eh? Politically. Ndio mjue the consequences of chasing away Gachagua. Why were you chasing Gachagua? Na bado mnaendelea kumuongelelea. Nyinyi ni makawadi, si wacha mchezo. Eti uko pale kama waziri. Angalia Junet Mohamed. Eh? Eti mi hakuna mtu anaweza niziba mdomo, nitaongea haki yangu venye nataka. Venye na wewe unataka kuongea maneno yako na hakuna mtu anakuzuia kwa mdomo, ruhusu Wakenya waandike comment zao kwa mitandao. They criticize you guys. Wewe huwezi jiangalia kwani huoni kundule, kumbe nyani haoni kundule kweli. Eh? Kipanzi iko kwa macho yako, unaona kwa mwenzako. Kwa nini? Eh? Kwanza toeni kipanzi kilicho kwa jicho lako kabla uangalie ya mwenzako. Wewe unataka uongee, usifungwe mdomo, lakini hutaki watu wa comment kwa mitandao. Look at it. Selfish. Hii ni Kenya, hapa si Uganda ama Rwanda ama wapi. Hii ni Kenya. Kenya people are educated, informed. Hamwezi kuja hapa. It's only in Kenya where someone with a deep plane anakuja kulecture a materials. Look at it. Simply you are a waziri. Hiyo utaipunguza kidogo, na nimekuambia Joho, Joho, punguza hiyo maringo, punguza kabisa. Usijaribu kuletea Wakenya hizo sarakasi zako tafadhali.
Hapo you've become an expert of everything. Everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room.
And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, "Oh, hii Kenya imezama." Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya. Lakini mimi nataka niwaombe Wakenya tuwe wazalendo. We must love our country. Hatuwezi kuwa na Kenya mbili. Na alafu najua saa hii majukumu yako kwa viongozi ambao wako mamlakani. Tumeelewana? Now there's only one way to unseat a leader who's democratically elected. Iko njia moja. Na njia ni nini? Kura, sio? You will not remove this government using social media. Tumeona mimi zamani, Your Excellency, acha nikupatie story. When I was running for governor, mimi kama ningefuata social media mpaka sasa hii ningekuwa mtaani kule Kisauni nimekaa kwenye bench na vijana wengine. Because they came for me when I decided to run. Simu najua mimi kuna jina sijaitwa. Nishaitwa muuaji, nishaitwa sijui drug baron, nishaitwa sijui sijaenda shule, sijui nishaitwa nini, sijui nishaitwa kila aina ya jina on social media. Lakini Your Excellency, wakati kura ilifika namna hii, ni uliwatafuta wale watu wa mtandao walikuwa hawako, na wale walikuwa tuliwaosha kuwaosha. And this is how viongozi wanachaguliwa. So I want to tell you, as much as mko na sauti, the way Junet said here, mdomo ni yake, siasa ni yake. Mkisema tutasema, mkitukujia tutawakujia, mkileta tutaleta. Si namna hiyo? Wakija tutafanya nini? Wakisema, wakirusha, wakileta. Mwenyezi Mungu awabariki.
Wakileta, wakirusha, basi. Mheshimiwa Rais, niseme tu maneno mafupi.